Uongozi ile ilikuwa ndani, ile haikuwa uongozi. Ilikuwa ni jenga. Vraiment. Na mnajua Wakongomani depuis 1960 banakuwa kama hii ujinga ujinga hii. 60 ni mingi. Ni mingi sana. Kusema tutoshe ile buchafu itachukua muda, lakini pamoja na nyinyi inawezekana.
Na mtazamaji wa Mwananchi Digital, hao unawaona wakizungumza hapo na wananchi ni wapiganaji wa kundi la M23 wakiwa katikati ya jiji la Bukavu nchini DRC. Na taarifa tulionayo hivi punde ni kwamba gavana wa jiji la pili kwa ukubwa katika mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo la Bukavu, Jimbo la Kivu Kusini, Jean-Jacques Purusi amethibitisha uwepo wa waasi wa M23 ndani ya jiji hilo baada ya kusonga mbele kwa kasi kwa waasi hao. Waasi wa M23 wanaodaiwa kuungwa mkono na serikali ya Rwanda walithibitisha kuitwaa Bukavu, jiji la pili kwa ukubwa mashariki mwa DRC, siku ya Jumamosi Februari 15, 2025. Nanukuu, "Wao M23 wako Bukavu," Purusi aliiambia shirika la habari la Reuters Jumapili, akiongeza kuwa askari wa Jeshi la Ulinzi la DRC la FARDC walijiondoa katikati mwa jiji hilo ili kuepuka mapigano na kuleta madhara kwa raia wa eneo la mjini. Mwisho wa kunukuu. Kundi hilo lenye silaha lilikuwa likisonga mbele kuelekea mjini tangu liliponyakua jiji la Goma, jiji kubwa zaidi katika eneo hilo lililoko Jimbo la Kivu Kaskazini mwishoni mwa Januari, kisha kujitanua na kuutwaa mji wa Nyabibwe uliopo Kivu Kusini kabla ya kuingia ndani ya jiji la Bukavu. Kuanguka kwa jiji la Bukavu kunawakilisha upanuzi mkubwa zaidi wa eneo hilo chini ya udhibiti wa M23 tangu uasi wa hivi karibuni ulioanza mwaka 2022. Serikali ya DRC imethibitisha kuwa waasi wameingia Bukavu, ikiongeza kuwa wanajeshi wa Rwanda walikuwepo miongoni mwa wanamgambo hao. Hata hivyo, serikali haikusema wazi kuwa jiji lote liko chini ya udhibiti wa wanamgambo hao wa M23. Nanukuu, "Rwanda inaendelea na ukaidi kutekeleza mpango wake wa kukalia, kupora na kutenda uhalifu wa kiukwaji mkubwa wa haki za binadamu katika ardhi yetu," serikali ilisema katika taarifa yake kwa umma. Mapema Jumapili, ofisa mmoja wa eneo hilo, chanzo cha usalama na mashuhuda watano waliripoti kuwaona waasi ndani ya jiji hilo, huku msemaji wa kundi hilo la waasi akiiambia Reuters kuwa tuko hapo. Msemaji wa M23 Willy Ngoma alisema kupitia kipande cha video kilichorekodiwa kwa simu kuwa kundi hilo tayari liko na limeuteka mji huo wa Bukavu. Kwa upande wake, kamanda mwandamizi wa waasi hao wa M23 alionekana akizungumza na wakazi kote Bukavu, kulingana na ripoti ya Alain Uaykani wa Al Jazeera. Kamanda mwandamizi wa waasi alikuwa na shughuli nyingi mjini akijaribu kuzungumza na watu, akiwaahidi kuwa sasa wao ndio wanaosimamia hali, kwamba jeshi la DRC limekimbia, Uaykani alisema akiripoti kutokea eneo la Goma. Mbali na Uaykani, kiongozi mwingine wa kikosi cha M23 kilichoingia katika mji wa Bukavu, Bernard Byamungu, alionekana akizungumza na wananchi hao huku akiwahakikishia kuwa amani itarejea eneo hilo na kuwataka kuendelea na shughuli zao za uzalishaji. Mkazi wa Bukavu, Arsene Kishungi, alisema mbali na kujawa hofu wakati wa uvamizi wa waasi hao, anaamini kwa maneno ya viongozi wa kundi hilo huenda hali ikarejea kuwa shwari. Jiji hilo lilikuwa katika hali ya machafuko siku moja kabla, kukiwa na uporaji mwingi wa mali na wakazi wengi waliokuwa wakihaha na kukimbia, lakini hali ya utulivu ilionekana kurejea na sasa imeanza kuonekana. Taarifa nyingine inadai kuwa umati wa wakazi wa Bukavu walivamia na kupora ghala la shirika la chakula duniani WFP kisha kutokomea na magunia ya vyakula na bidhaa. Kwa mujibu wa mkazi wa Bukavu, Claude Bisimwa, aliiambia Associated Press kuwa alibeba miili ya wanaume wawili waliouawa kwa risasi ndani ya nyumba yao, na nukuu, "Walikuwa katika chumba chao, tunapeleka miili yao mochwari. Hizi si risasi zilizopotea. Askari alifanya hivi kwa makusudi," alisema Bisimwa akiituhumu jeshi la FARDC kwa kuhusika na mauaji hayo. Licha ya hofu ya awali miongoni mwa baadhi ya watu, mashirika ya habari ya Associated Press na Agence France Presse AFP yaliripoti kuwa wakazi wengi waliwashangilia waasi wa M23 walipokuwa wakitembea na kuendesha magari katikati ya jiji hilo. Baadhi yao waliimba na nukuu, "Ninyi ndiyo tuliowasubiri, tunahitaji mabadiliko katika nchi hii, tunataka kazi." Siku moja kabla, waasi waliudhibiti uwanja wa ndege wa Kavumu ambao unahudumia mji wa Bukavu. Inaripotiwa kuwa walikabiliana na upinzani mdogo waliposonga mbele katika jiji hilo. Kwa mujibu wa waasi hao, uwanja wa ndege wa Bukavu ndio ulikuwa kizuizi kikubwa cha mwisho cha kijeshi kwa waasi kabla ya kufika Bukavu, jiji lenye zaidi ya watu takribani milioni 1.
Kusonga mbele kwa waasi hao kumetokea wakati mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa AU ukiendelea nchini Ethiopia, na mzozo wa DRC umekuwa mada kuu ya mjadala katika mkutano huo wa siku mbili, ambapo viongozi waliazimia kutafuta mwarobaini wa suala hilo, huku baadhi wakipendekeza serikali ya Rais Felix Tshisekedi kukaa meza moja na waasi hao ili kufikia mwafaka na kuepuka kuibuka kwa janga la kibinadamu nchini humo. Nanukuu, "Kuingia kwa M23 na Jeshi la Ulinzi la Rwanda RDF mjini Bukavu ni ukiukwaji wa uhuru wa DRC na uadilifu wa eneo lake, pamoja na uvunjaji wa mkataba wa Umoja wa Mataifa.